Apostle, kuna taarifa hapa.
Taarifa gani?
Waganga wanaendelea kusalenda mbele ya upako.
Waganga wanaendelea kusalenda kwenye upako.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi wa msalaba. Aha.
Mama hapa anasema yeye alikuwa mganga, amefanya uganga ndani ya mwaka mzima mtume.
Ndiyo.
Na hii ngoma unayoiona hapa, anasema alikuwa anaipiga kwa ajili ya kuita majini.
Ngoma.
Ndiyo mtume.
Mama, ulikuwa ukipiga inafanya nini? Kuita majini. Unahitaje?
Unapiga ngoma ili wanakuja, wanaanza kwa
Hebu tuonyeshe ulikuwa unapigaje? Mnaogopa watakuja hapa. Hapa moto umewaka. Mama, ulikuwa unapiga hivyo kweli? Piga ulivyokuwa unapiga. Ibebe
piga hivi.
ndio waje. Sasa unajuaje wamekuja?
Mwana ishara wanakupa.
Wanakupa ishara. Sasa huwataki tena hao. Huwataki tena.
Sitaki, wananitesa mpaka wamefikia hatua naomba ng'ombe mbili nimewapa.
Wameomba nini?
Ng'ombe wanaomba nimewapa.
Umewapa ng'ombe mbili. Unawapaje? Unachinja.
Unanunua ng'ombe unaweka hapo, wenyewe wanajua wanamchukuaje.
Wanachukuaje?
Wanachukua.
Ukimweka hapo ng'ombe anaondoka mzima mzima.
Apostle amekimbilia kwa Yesu baada wa majini kumuomba mtoto.
Mnaona mambo hayo? Mama, sasa hutaki kuwapa mtoto? Hutaki? Mtoto yuko wapi?
Niko hapa.
Wewe ndio walikuwa wanakutaka.
So sijajua kama ni mimi.
Walikuwa wanamtaka yupi mama?
Asiseme.
Asiseme.
Yeah.
Ai. Hiyo ni hekima. Inawezekana. Kwa wewe ndio umemleta.
Mimi ndo nimemleta ndio.
Amekuwa mganga mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mimi nilikuwa nasali maeneo haya, alafu nilikuwa nasali madhabahu hii. Nilikuwa nikienda nyumbani nikiwa natumia maji ya upako na mafuta ya upako, anachukia.
Mama anachukia.
Ndio. Lakini baada ya kuteseka, anaumwa, ni mganga. Lakini anateseka.
Ni mganga anaumwa.
Anasikia vichwa vinamzunguka kichwani.
Na wanadai mtoto.
Alikuwa anaomba kafara ya ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Analeta.
Na kwa sasa hivi imefikia stage anaomba kafara ya mtoto.
Sasa
Akasema hapana, mimi nakuja huko huko.
akasema anakuja huko huko.
Akaniambia mimi nakuja huko huko.
Bebeni mizigo. Hebu fungua, fungua, fungua ndani kwanza. Toa. Toa brother. Wakati wewe unatunza mali ndani, wenzako wanatunza mizigo. Yesu leo anakusaidia mama, sawa?
Amina.
Unamwamini Yesu sasa kuwa Bwana na Mwokozi wako?
Namwamini. Naamini.
Njoo hapa, panda pale juu.
Mtume, kuna kitu kingine kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Mama unayemuona hapa amekuwa mganga kwa muda wa miaka 13.
13.
13 mtume.
Aha.
Na ametokea Nyakanazi Biharamulo.
Nyakanazi.
Biharamulo. Leo ndo mara yake ya kwanza anakanyaga hapa.
Aha.
Na anasema kwa muda wa miaka 8 amekuwa akisumbuliwa na magonjwa pasipo kupona. Lakini ameanza kukufuatilia tangu mwaka 2025 mwaka jana Akiwa mganga mwezi wa 8.
Akiwa mganga.
Baada ya kukufuatilia mtume, anasema alijisaidia kupitia haja ndogo mabonge ya damu.
Aha.
Anasema leo ameamua kuachana na uganga, ameamua kumpa Yesu maisha yake na amerudisha, amekuja kuleta vitu vya Kurudisha uchawi mtume.
Kurudisha uchawi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Mama, hutaki uganga tena?
Sitaki tena. Nimehangaika miaka 13, ila ya kuhangaika sana ni miaka 5.
Unafanya uganga?
Nafanya uganga ila magonjwa hayakati. Hata sasa hivi najisikia vibaya, vichomi, kichwa kugonga.
Njoo hapa. Yesu anakuponya leo. Haya mambo haya.
Maiki zenu zifanye kazi tafadhali.
Apostle, kuna taarifa nyingine hapa.
Ndio.
Apostle, baba Yoyo pamoja na mama Yoyo hapa.
Baba Yoyo
na mama Yoyo wametoka Kilwa.
Kilwa.
Ndio mtume.
Aha.
Wanasema walikuwa na ng'ombe 400 mtume.
Ng'ombe wangapi?
400.
Hawa wawili.
Ndio mtume, ni mke na mume.
Aha.
Lakini walienda kwa mganga wa kienyeji ili ng'ombe zao ziendelee kuzidi kwa habari ya uchumi.
Aha.
Lakini tangu walipopewa huu ulinzi na mganga wa kienyeji.
Walipewa ulinzi gani?
Huu hapa mtume, kama fimbo, kama
Ni mkuki.
Fimbo.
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 Aliwapa mganga. Alipowapa nini kimetokea?
Baada tu ya kuwapa hii kama fimbo mtume, ng'ombe wakaanza kufa.
Ng'ombe.
Kutoka ng'ombe 400 aposto mpaka ng'ombe 30.
Watu wa Mungu, acheni kwenda kwa waganga wa kienyeji. Haleluya.
Apostle, baada tu ng'ombe hao wote kupukutika kwa kufa, baba alifahamu Arise and Shine mwaka jana.
Ndio.
Mpaka sasa ni mwaka mzima. Anasema baada ya kutumia maji ya upako na mafuta ya upako, hivi tunavyoongea sasa hivi kutoka ng'ombe 30 mpaka ng'ombe 54 mtume.
Pigia Yesu makofi. Mwaka kesho utakuja hapa na ng'ombe zaidi ya 100 wako wana wewe. Sema amen. Leta hiyo fimbo hapa. Njoo hapa namba hiyo. Nani mwingine alikuwa mganga kienyeji?
Mtume.